Alichokijua mjomba Mairinga mtoto wake kubali kuchoma mkoba, Kidiga kawa mkwe wake, Kengele na mama Mairinga wamerudiana, wanalia familia, mapambano hakuna. Yeah. Mwanangu, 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 mwanangu. Alichokijua mjomba Mairinga mtoto wake kubali kuchoma mkoba, Kidiga kawa mkwe wake, Kengele na mama Mairinga wamerudiana, wanalia familia, mapambano hakuna. Yeah. Mwanangu, mwanangu.
Kufuli asubuhi yote hii.
Ah, se yako ni tamu sana. Asante sana kwa.
Asante.
Na umejua kama napendelea vitumbua na maharage.
Nilimsikia mama akisema kwamba vitafunwa vyako pendwa.
Wewe muongo. Lini?
Ni siku ile pale nje juzi.
Sawa. Alafu wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa wapi ukiwa na maana?
Yaani namaanisha sehemu uliozaliwa.
Mimi ni mwenyeji wa Dodoma. Nimezaliwa pale, nimekulia pale, ila wazazi wangu wamefariki.
Oh.
Kwa hiyo ndio maana nikatoka kule nikaja Dar es Salaam kuja kutafuta maisha.
Halo Maguru. Uko wapi?
Nyumbani.
Uko nyumbani? Mbona nimekuja hapa naona kufuli afu unaniambia uko nyumbani?
Kufuli?
Yaani wewe ndio tatizo lako, unafanyaga vitu bila mpangilio. Yaani tunazunguka tunazunguka. Sasa haya, mimi nishachoka bwana. Ah. Sio tu unakaa unanizurudisha, unanizungusha, unanizungusha. Yaani nimeshachoka nikwambie. Sio unanisumbua sumbua kama tiara tu. Unakaa unanizungusha zungusha.
Nyamaza bwana, kwanza ushanitibua huko.
Ndio unaboa. Yaani tumezunguka kule kote mitaa yote. Hatufiki tu. Unasema umepotea, umepotea nini sasa?
Kwanza unanichanganya usubiri.
Ah.
Hapatikani.
Unaona sasa? Unaona unavyofanya mambo yako kienyeji yenyeji, hakuna hata sababu za msingi. Wewe mimi vitu vingine vya kijinga kweli kweli unakaa unanisumbua sumbua. Yaani bro, samani.
Sasa hivi.
Ah, samani tuko tuna hapa njiani tumepotea kidogo.
Sasa unamsimamisha nini?
Acha kwanza nimuulize bana, mimi nishachoka kuzurura bana. Wewe unakaa unanizurusha kama tiara. Umerogwa? Eti kuna mdada mmoja hivi tunamuulizia anaitwa nani?
Tatu.
Tatu wapi wewe umesema kuna mtu?
Sasa si ile lipumbavu lako mwanamke wako linaikaa kichwani kila saa. Anaitwa Kurusumu.
Sumu Makonde?
Eh, kumbe ni Kurusumu Makonde.
Umri alipopanga. Sema leo asubuhi ameondoka chooni, amefariki.
Eh?
Leo asubuhi ameondoka chooni amefariki. Sema msiba upo huko huku dada yake.
Yaani amekufiria hapa amesafirisha. Unaona sasa?
Mimi nilikwambia haya mambo ya kifara sasa. Unakaa unanisumbua sumbua.
Sasa makelele ya nini? Usikute hata yule mwanamke wako ndio limemuua.
Tatu sasa anamuaje mtu wewe umerogwa wewe? Eh?
Unamtetea eh?
Ya, lakini swala la kuua mtu si Israeli ndo anafanya hiyo kazi. Kingine basi sawa, kama huyu Aisha kufa, tuachane naye. Ehe, basi tumpigie nani Taulo.
Ndio nani?
Si yule dogo nani yule mshikaji wangu namwachaga pikipiki ya Dewaka yule ana kwenye mgundi wetu kupale makonde makonde fulani hivi na yeye. Alafu unajua makonde kama wachawi wachawi wote. So makonde wote. Taulo ni mchawi. Kwa hiyo tumpigie kama ni swala la waganga atajua, atakuwa anajua yeye.
Wewe umejuaje?
Sasa pale kijijini kila mtu anajua pale nani pale kijiweni kila mtu anajua kama ni nani ni mchawi mchawi ana mahirizi yule.
Kijijini?
Eh? Hebu leta simu. Leta basi simu na wewe naye. Ah. Taulo. Eh, vipi? Ah, sikia sasa tunakuja hapo na shida na wewe. Ni mimi Sayumu hapa. Chapo tu tunakuja hapo. Kuna issue moja hivi sensitive. Kiingereza hicho. Eh. Haya, twende.
Eh.
Ah, itakuwa nimetoka.
Na shida na wewe mara moja.
Basi sawa, nitakupigia nikirudi. Nitakwambia.
Basi usichelewe sana.
Sawa. Huyu miujiza hii.
Usishangae, sisi wengine majini ndio huwa tunaokusaidia katika mambo yako mengi, ila tu wewe hujui.
Wewe naye kwa masuala yako. Kwa hiyo baba na mama washafariki. Wewe ni yatima, si ndio?
Ndiyo, na ndio maana nimekuja huku Dar es Salaam kuja kutafuta maisha.
Pole sana.
Asante, usijali. Acha nikaoshe vyombo kwanza.
Amin. Ili kuzoea eti.
Baadaye.
Sijajuaga amepangaga kitu kinani. Taulo amepanga chumba gani? Sijawahi kufikaga kwake. Taulo.
Bwana wewe.
Ah. Hey, hey. Shika simu yako.
Ama tatizo lako bwana wewe, ukija hapa makelele makelele, hujui kuongea taratibu.
Ah, sasa mimi si nani yule mwalimu wa kile chuo cha Uganda kile ambacho alisoma nani mheshimiwa marehemu hayati Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili. Mimi ndo mwalimu mkuu, ni profesa.
Za saizi.
Salama tu, alaykum salam. Kwa hali mwenu? Nzuri. Umekuja na nani abiria leo nileta?
Abiria wapi mke wangu ng'ombe wewe?
Kumbe mkeo huyo.
Sasa
Watu unajua kula vya kunoga leo. Kweli kabisa.
mpumbavu wewe, ushaanza kutoka na maji.
Kabisa. Sasa bwana
Kilichonileta hapa sikiliza. Sawa, kilichonileta ni kwamba mimi na tatizo. Sawa, na tatizo.
ongea hivi kidogo tuongee vizuri bwana.
Kwa nini unataka nini ndugu yangu?
Tunapoongea vitu tuongee vitu kwa primary because yani sababu za msingi. Tunaangaliana wote, naongea na huyu, naongea na wewe. Tuendelee bwana.
Unataka nikupige mbata mbwa wewe?
Basi bwana, yameisha, tuende na shida yako.
Yaani kwamba ni kwamba mimi hapa kilichonileta hapa, sawa? Ni kwamba na matatizo. Wewe si mchawi mchawi mshirikina.
Heshimiana.
Huyu anajua, nishamwambia mke wangu mimi simfichi chochote. Yaani katika mtu ambaye nimemwambia mtu ambaye ni mchawi na mshirikina, wewe. Na usikatae. Kuna shida mganga wa kienyeji.
Mganga?
Eh.
Fungua kauli hiyo. Yule haitwi mganga. Anaitwa fundi. Unaposikia fundi, mtu anayekutengeneza mambo yako ndio fundi.
Fundi wapi? Fundi si wale wanatengeneza magorofa nawe.
Rofa nini? Yule anaitwa fundi, anayekutengeneza jambo lako yoyote anaitwa fundi. Haya, fundi unamtaka wewe, huyu fundi huyu wa aina gani kwanza, wa kike wa kiume?
Ah, si hatudili na masuala ya jinsia bana. Sisi tunataka mganga ambaye anatutengenezea nani jambo letu likae sawa kila kitu. Unajua kwanza Halima ana matatizo. Mdogo wangu mimi ana matatizo makubwa sana.
Unakumbuka nishawahi kukwambia ana matatizo. Kwa hiyo yale matatizo sasa naona kama tutakuja kumkosa, itakuja kutuletea matatizo makubwa.
Shida yako ya aina gani kwanza mpaka nisije kukupa mganga limadi mganga?
Anyway, night haulo tatizo lako kama zimekufyatuka, kazi anafanya mganga, so wewe tupeleke tu ambapo unajua kabisa kama yupo mganga, lakini sio wa hela nyingi. Yaani kuanzia 15,000 hata 7,700. Sawa?
Kosa lako wewe bwana wewe, yani kilichokuja wewe umejawa na ubaili, eh? Unaposikia fundi kweli, fundi ana hela ndogo. Unapelekana. Unapotakiwa kwa fundi, fundi atakumpea hela ili akufanye kazi nzuri. Sasa kama hela yenyewe nusu, kazi yenyewe naweza kufanya nusu na robo.
Ah. Sasa wewe si ndio unajua sana. Tafuta mtu mzuri bana wewe bana Taulo, mbona unaniangusha bana?
Basi limeisha niko hapa mimi kocha. Wewe tunga maana hapo nisubiri kungoja.
Ah.
Nakuja.
Mwanangu, huyo bodaboda.
Boda boda na machaga pikipiki yangu.
Mbona mchafu hivyo?
Kwa mchafu wewe naye acha shobo yule ndio stylish. Style. Anapa usema huyu naye ushirikina umemzidi ndio maana hata kuoga shida. Tayari unaona alikuwa amefuata kofia. Subiri kwanza sasa.
Natangulia mimi, si ndio mwenyeji mimi ninakojua.
Oh, mwanangu sikiliza sasa usio.
Eh, niambie mwanangu.
Unaona? Oya, yule demu kaja. Kaja fulu mzima mzima.
Yupi yule mtoto hapo mtani kwenu pale?
Huyo huyo mwanangu leo kaniletea chai asubuhi mapema tu. Ushaona mwanangu eh? Hatujakaa sawa kazama ndichi.
Eh, kawaje mwanangu?
Ah, kaja hatujakaa vile vile. Nasikia simu inapanda hewani kucheki Halima. Ushaona bwana? Nikamsikiliza kwanza juu ile. Naona kama kanizingua. Oh, nakuta kuna kufuli hapa kwako si na nini. Kamwongeza simu ile leo kana nicheleweshea mambo ujue. Nikamwambia niko kwa kule bondeni, nikamkatia simu mwanangu. Umeona? Hatujakaa sawa kabisa sasa. Demu anza kujimaliza. Oh, ujue mimi ni jini, mimi nakusaidiaga si na nini. Nikasema kanyage tu. Umeona?
Mademu ndo alivyo rafiki yangu. Yaani yule demu kashajaa kabisa kwenye 18.
Ah?
Eh, kama unaweza mwanangu, mazingira yako vizuri, wewe maliza. Kashaingia mwenyewe kwenye timing. Sasa unalemba nini? Hivyo vinavyokuambia.
Na kama katimba mwanangu mimi simwachi. Mimi namaliza mchezo. Yaani kama katimba. Oh, mtoto mkali mwanangu.
Basi kazi kwako mwanangu. Yaani utajua mwenyewe cha kufanya kati ya Halima au yule du.
Wewe Halima mimi wa nini? Halima takataka tulile mwanangu. Huyo mtoto hajitambui kwanza, hujajielewi mtoto mdogo yule. Sana wewe.
Fanyaje mwanangu?
Sana wewe. Ila mwanangu, takufanya mimi nishapata kitu kipi yeye alinga sipo. Kwa mimi simtaki. Unajua demu azingua sana huyo mwanangu. Sema nini kashani haribiasi. Ka vipi nini?
Poa poa fresh mwanangu.
Fresh.
Ah, mama, kumbe uko huku nje.
Oh, nipo mwanangu hapa nasuza suza.
Mimi nilijua uko ndani.
Ah, niko huku nje mwanangu, nafanya usafi, punguza punguza hizi. Zingine ziko mwilini, zingine tunafua.
Basi mama, nikusaidie kusuuza.
Hapana mwanangu, acha tu nguo zenyewe chache hizi,
Wewe si unafua, mimi nakusuuzia tu hapo.
utanisaidia siku nyingine mwanangu. Hizi wewe acha tu leo mimi nizishike shike, si nyingi.
Hata hivyo mama, leo umepata bahati, jua linawaka.
Ah, sana sana tu, nashukuru. Taanika na kutoa, napeleka ndani, naweka zingine.
Ni kweli.
Si unajua tena na huu uzee tena tutanuka, lakini ikiingia ndani ikiwa safi, ah, umeanika unaiweka ndani inanukia, imepigwa na jua vizuri nje.
Eti mama,
Ehe, mwanangu,
mimi nilikuwa na swali.
uliza tu.
Hivi, kwa mfano ulishawahi labda kuonana na majini au jini hivi, yani ukamuona hivi na yani ukaonana naye hivi kabisa, yani live?
Ah, jini jini, kwa sasa majini hakuna, Siku za nyuma huko, enzi zetu huko za usichana, nilishawahi kuonana na jini, nilimuona live kwa macho yangu. Na jini yule alikuwa mjamzito kabisa.
Mwanangu, nakupenda sana Marko. Najua unatamani sana kuja duniani. Mwanangu, napitia wakati mgumu sana. Bora nife mwanangu, usije ukateseka hapo baadaye. Nakupenda sana.
Kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unataka kuua kiumbe kisichokuwa na hatia?
Sina sababu ya kuishi, maana napitia wakati mgumu sana.
Mungu anampa mtu tatizo analoweza kutatua. Na mimi nitakusaidia.
Wewe hujui tu, na matatizo mengi, na siwezi kuja kukitesa hichi kiumbe.
Ninaweza kubadilisha maisha yako ila kwa makubaliano. Mtoto wako akizaliwa atakuja kuolewa na mwanangu. Ikitokea umezaa mtoto wa kike mimi nimezaa kiume, basi naomba mwanangu amuoe mtoto wako. Na ikitokea tumezaa mtoto wa jinsia moja, basi naomba wawe marafiki.
Sawa.
Kuanzia hapo mwanangu sijawahi kumuona. Maguru sasa hivi ana miaka zaidi ya 20. Sijui majini nao wanakufa au aliondokea wapi, hata sijui.
Ndio wanakufa kwa sababu wao ni viumbe kama walivyo binadamu, ila tofauti yao na sisi, yani wao wanaishi muda mrefu sana. Ila mama, huwezi jua Mungu kapanga nini. Unaweza siku labda mwanao akamuoa jini.
Sio kweli mwanangu. Wakati wewe mwenyewe uko hapa, nimekupangisha mpangaji wangu, msichana mzuri, unameremeta, unang'arang'ara, asioe aje aoe jini kweli mwanangu? Ah, hapana mwanangu.
Mama
Kweli
ushaanza maneno yako na wewe.
hapana.
Aya mama, basi ngoja mimi niende uani.
Haya mwanangu.
Sasa mbona unatembea kaa konokono?
Hish, nya. Nimechoka, wewe unafikiri sijachoka kwa uzurura kote huko.
Sasa wewe mtoto wa kiume umechoka na mimi mtoto wa kike.
Sasa kwa hiyo mtoto wa kiume ndo ana mwili wa chuma, wenyewe hawachoki. Kavu kweli wewe.
Jikaze huko mtoto wa kiume.
Jikaze, mtoto wa kiume anajikazaje wewe kavu?
Sasa mbona unakaa?
Ah, nimechoka sasa. Ah. Wewe tunakaa tunazurura kama tunatafuta dhahabu kwenye hili pori kuanzia asubuhi, kuanzia mchana mpaka saa hizi. Sitaki sasa.
Tena unyamaze kwa sababu ushanikera tangia huko.
Sitaki sasa. Mimi nilikwambia mambo ya kishirikina achana nayo. Yaani mtu tunamtafuta mganga, mganga mwenye hajulikani yuko nchi gani. Tunazurura, tunapandisha milima, majua, majani. Ah, nishachoka sasa. Sitaki.
Alochoka wewe au mimi?
Sijui. Sijui. Na mimi nimechoka zangu.
Sawa, tunaenda huku, tunaenda huku.
Sasa sema tukifika hapa tu twende kulia.
Huko.
Na tukifanikiwa hapa mimi nakwambia kabisa, yaani tukifanikiwa au tukifeli, sitaki tena kusikia habari za waganga, mpumbavu mkubwa wa mshirikina.
Mshirikina mimi au wewe?
Toka, twende huko.
Samira, na kuamuru kwa nguvu zangu na kwa nguvu za majini wote, kwa kuwa umevunja ahadi yetu tuliyowekeana, utakaa ndani ya kifungo hiki. Hautakiwi kabisa kutoka ardhini hadi pale mimi nitakapofanikisha jambo langu la kuwa na maguru. Na ikitokea kwa bahati mbaya ukaja tena duniani, basi usiwe na uwezo wa kutumia nguvu zako ukiwa katika umbo lako.
Ndio maana mimi nikawa nasema haya maisha ya kukaa tunahangaika hangaika kijinga jinga ni bora tutuahirishe. Huyu mpumbavu hawezi kututelekeza kwenye shimo kiasi hiki. Yaani hili pori lote sisi anatutelekeza. Anategemea nini?
Yaani wewe ndio mjinga. Haiwezekani wewe na rafiki mpumbavu kama yule anakutelekeza kwenye hili pori hapa.
Wewe ambacho ujue Odo kitu kimoja, yule ni matamaa. Ameshindwa kutusapoti paka huku kwa sababu hatujamuungia. Yule sana penda penda mahela ndo maana na mimi nimemkazia kwanza mpumbavu.
Mnaonitafuta ni mimi hapa.
Alichokijua mjomba Mairinga mtoto wake kubali kuchoma mkoba, Kidiga kawa mkwe wake, Kengele na mama Mairinga wamerudiana, wanalia familia, mapambano hakuna. Yeah. Mwanangu, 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 mwanangu. Alichokijua mjomba Mairinga mtoto wake kubali kuchoma mkoba, Kidiga kawa mkwe wake, Kengele na mama Mairinga wamerudiana, wanalia familia, mapambano hakuna. Yeah. Mwanangu, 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 mwanangu.